Tuko tayari kwenda nawe. Kalonzo twakulilia, Kalonzo we. Kalonzo twakulilia, Kalonzo we. Wakenya tunateseka, tuokoe. Wakenya tunateseka, tuokoe.
KBS iende mbele kwanza.
Simama kidete Kalonzo tutetee. Kalonzo, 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 Kalonzo. Wiper, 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 Wiper.
Mbuthia, asante. Wiper, Mbuthia wakisha. Check, check. Hello, hello, hello. Check.
Haya, Malili hoye! Malili hoye! Mbaito mwaseo mwamukie nesa taiwe Malili. Na leo tuko na wageni wengi, mnataka kuwaona? Kwanza ni kijana Junior, gavana wenu,
Hello, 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 hello.
gavana wenu. Tena kuna kijana Nzambia, mjumbe wenu. Tuko na wageni wengine chungu nzima. Pengine Junior nitampa Tiangi cha Donyonka. Alafu tuna kijana Ndawa ya Mutuse Mwengi, alimuuliza are you with us? Anaitwa Ndegwa Njiru. Alafu tuko na maseneta. Hey, county women rep ya Kirinyaga namuona. Ndiye huyo. Wengine Riggy G atawatambulisha, lakini kwanza ngoja Junior atukaribishe. Mpate atu Mheshimiwa Munyaka kutoka Masaku. Patia Junior microphone atukaribishe, and then Zambia. Hao wawili tu, wengine Riggy G wasalimie, sio? Na mimi ningunene la siamuzi. Nokite mwita itabeka. Alama kaze Kalonzo katetabeka gokolo. Asante. Asante. Apatia governor, Mheshimiwa Governor. Asante.
Baito mwaseo. Mwaseo inge. Kwamba hiyo tina. Mwatina. Nimeona Kalonzo. Nimeona Mosumbe wenyu.
Haya.
Nimeona Mosumbe wenyu. Nimeona Muvese. Nimwamona. Yu mbizela na uyandia nineki hata. Eneki hata. Kalonzo ndokie ba atuye tukunie mundu ungi. Yutu mwikunio. Dr. Stephen Kalonzo nondo wa muvesio. No mukungunie kopi.
Senator Karungo Thang'wa kutoka Kiambu ndio huyo. Kijana Senator Murango wa Kirinyaga ndio huyo. Kuna Honorable Robert Mbui, mjumbe wa Kathiani ako hapa. Tuna Honorable Geoffrey Wandeto kutoka Tetu. Wapi mjumbe wa Tetu? Asante sana. Tuko na Mheshimiwa Wanjiku Muhia, mjumbe wa Kipipiri. Ako wapi mama huyo? Hata wa Afrika Mashariki. Tuko na Mheshimiwa Njeri Maina yule Mweta Kasheri wa Kirinyaga ndio yule. Alafu tuko na Honorable Stephen Mule, umemwona Matu Makofi. Tuko na Augustine Mwafrika kutoka Samburu.
Kalonzo na Riggy G na timu yake. Kwa hivyo mimi sitaki kuharibu wakati mwingi sana, lakini nataka niwaambie kitu moja. Wakati umefi, si mnajua tumekuwa tukisukumana na mtu mwingine kwa miaka 15. Si tumesema tumefika mwisho? Nani anasema tumefika mwisho? Wacha nione, wacha nione, wacha nione. Sasa ya mwisho, kwa sababu hapa mmesikia wale waheshimiwa wanafanya na wao mbunge, nataka niwakaribishe hapa kwa heshima, na hapa ndio Kilome constituency. Wananchi wa Kilome, wacha niwaambie kitu moja. Pale mbunge, wakati mmesikia maneno imekuwa moto sana, hii timu mmeiona hapa ndio inatembea na nyinyi na kuwatetea. Tuko pamoja. Nataka nikiwaambia harambee! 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 Asanteni sana. Bwana Kalonzo Musyoka, watu wanakupenda sana huko Kilome.
Asante. Thank you, thank you.
Asante.
Asante Zambia. Nilikuwa sijamwonyesha shujaa mwingine kutoka Meru aliyekuwa waziri Linturi. Ako hapa Mheshimiwa Linturi, ndio huyo. Kwa hivyo, kwa sababu tutaongea, tutakuwa tukipima, huyo anaongea Malili, huyo anaongea Salama, mwingine anaongea Sultan, mwingine anaongea Emali, lakini Emali nasema ndao naye naombe. Sasa watu wetu nisikilizeni, kumekucha. Nikukieka hapa inacha. Naomba niseme mambo matatu, arebu nimkaribishe Riggy G na wale wengine wako nyuma. Kwanza kabisa, hii barabara yetu ya kutoka Mombasa Nairobi imeua watu wengi. Ni kweli si ni kweli? Hii safari hii kuna kampuni ambayo imeongozwa na watu kutoka Marekani wako tayari kufanya kazi, lakini serikali ya Ruto inakanyagia kila mahali break. Tunasema lazima hii kazi ilikuwa ianze dueling Nairobi Mombasa, ilikuwa ianze mwezi wa Julai na wamechelewa. Wangapi wanasema hii ni haki yetu kutengeneza hii barabara hii? Hakuna mchezo. Sijui kamati gani ya PPP na hii nini, pengine anataka kunyima hii kampuni ya Marekani apatie marafiki zake. Hatutakubali. Kwa hivyo hii ni kitu ya maana, ndio itafungua uchumi wa Kenya. Mimi nilikuwa nikidhani kama tungechukua wakati ule na yule jamaa tulikuwa tunasaidiana naye, hata badala ya kuweka standard railway gauge, number one priority was dualling of Mombasa Nairobi highway, alafu inapita inaenda upande wa Malaba mpakani wa Uganda. Lakini hawa jamaa wanakimbizana na wizi wa pesa, ndio hawataki kuweka priority. Hii malori yote hii ingekuwa sasa inasaidiana kwenda Mombasa, ni kama mtu ameamua kujimaliza. Kwa hivyo hii kitu ni lazima, wakichelewa, sisi tukichukua serikali na tunachukua priority number one ni Mombasa Nairobi highway. Watu wetu hawache maneno. Na hiyo ikifanyika kama tauni yetu yote, hii yote matauni itapanuka. Kumbukeni mimi na Kibaki tulianzisha Konza City. Niguo kana tiguo? Hii watu hawa Kasongo wanakanyaga break, na mimi tukasukuma hata kwenye university moja imeanzishwa kutoka upande nchi ya Korea. Hiyo itaanza haraka iwezekanavyo because hiyo hawezi kuchelewesha Konza City. Na ili Konza City faulu ni lazima maji itoke Thwake Dam iingie hapa Konza, ndio hii iwe city ya kuendelea mbele kujenga Kenya. Nia yetu ilikuwa ni kubuni nafasi za kazi kwa watu wengi, lakini Ruto anaenda mwendo wa kinyonga. Ati kwa sababu Kalonzo akiwa vice president na Kibaki walianzisha Konza City. Hii itaenda mbio. Kwanza ikifanya dually, I'm told even Riara University have also come on board. Mheshimiwa Nzambia, tunakushukuru kwa msimamo. Mundu ume ono ndathi uthocia Kalonzo aenda mbungeni tumukonange makofi.
Yaani kuna watu wenye msimamo. Si mnasikia wengine wanaenda hata wanasema Riggy G awe impeached. Nasikia wanasema Riggy G asiongee. Wapi? Itawezekana hiyo? Kwa hivyo lena tena naulizeni mjiandikishe kwa chama. Hata chama imepata mwelekeo mpya. Isionekane tena kwamba ati Wiper ni Ukambani. Kenya ni Wiper, ni Kenya nzima. Si ni kweli? Wangapi wamejiandikisha kama members wa wanachama kwanza Wiper? Jina mpya itakuwa Wiper Patriotic Front. Sema Wiper Patriotic Front. Ili vijana washirikishwe, Gen Z wetu. Tunatoa ile kwa sababu ile vijana walifanya ndio tunasukuma hiyo mkazo kabisa. Tunasema Patriotic Front, WPF. Sema WPF. Na tutakuja kulaunch baada ya ndugu yetu Riggy G akilaunch yake, sisi tutalaunch WPF. Na sasa mjiandikishe kwa sababu already tuko karibu milioni wale wanachama. Tunataka chama kiwe na 3 to 4 million people. Na mimi nitangazia hapa leo tarehe 25 mwezi huu is the Liberation Day. Is the Liberation Day. Vijana wa Gen Z walikufa wanadamu kama swara, na kwa sababu walienda tu kutafutia kupeleka barua kwa wabunge wao. Wale wabunge walibaki kwa hiyo bunge walikuwa wa Wiper na wa DAP na wale wa Riggy G. Wengine waliingia kwa mitaro wakiongopa vijana. So because waliuawa na hakuna ambaye anajali mambo yao, na wao walikuwa wakisema vijana ati hawataki watu kuonyesha vile wameiba pesa zao na kuja kuwakojolea na zile pesa zetu. Safari hii hata wanazunguka, jana walikuwa Kitui, wanasema women empowerment, ati Ruto anapeana milioni 3. Aulizwe hiyo milioni 3 umetoa wapi? Si namna hiyo? Ati Kindiki anatoa milioni 2, women empowerment. This is corruption through the back door. Na hiyo ni pesa ya wananchi. Chukueni hiyo pesa, na tutaki watu wakuje. Nataka Ruto akuje huku ndio aambiwe na wananchi live live kwamba yeye ni one term. Sema one term. Harambee! Harambee! Wangapi wanaunga mkono kwamba ili kusherekea vijana Gen Z tarehe 25 itakuwa public holiday? Kwa hiyo mambo ndiyo hayo, hatuna uoga, hatuna chuki na yeyote. Wakati umefika. Yundo ambozi ya Kalonzo no wazie mathanzu ambiozie ya Athi River. Ukakie kiuki Athi River na mathanzu. Kwa hivyo sasa ila twasia tuyeteleka evinda nebikie na evinda ya Ngai ni eseo tukwatanei na ulo tena kipande achukue ID. Nani hapa ambaye hana ID? Kwa sababu ni haki yako kupatiwa kipande. Ukipata kipande uende uchukue kura, because sasa one or the other, hata kama Ruto ameweka makamishna IEBC ambao anaelekea upande wa kwake, safari hii haitawezekana kuiba kura tena, kwa sababu tutahakikisha kila kituo kina competent agents na wao watapeperusha matokeo directly to the presidential tallying center. Wakenya watajua matokeo wakipiga kura leo, matokeo ni kesho, sio ile ya kungojea wiki moja alafu Raila anaibiwa anaanza kusema ameibiwa. Kalonzo ti Raila onge wa kura. Nimombazukezie. Nimombazukezie mbaito. Alama kwa sasa Kalonzo singe kwako yolo. Basi mambo ndiyo hayo. Tukisema Ruto sema one term. Ruto! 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 Na hiyo ndiyo haki ya wananchi wa Kenya. Ngoja msikie Riggy G, ndugu Riggy G wasalimie. Na kabla hiyo pia nataka niseme asante kwa msimamo, ngojieni, msimamo wa magavana wetu watatu umeleta msisimuko wa ajabu.
Haya.
Mheshimiwa Junior, gavana wenu, tumpigie makofi. Mheshimiwa Gavana Wavinya, tumpigie makofi.
Mheshimiwa Julius Malombe wa Kitui, tumpigie makofi. Huo msimamo wa gavana hawa, na hatusemi ati wasiletwe whatever whatever, we are not saying that, but everybody, kila mtu anajua kwao. Kwa hivyo Junior, twakupa heko kwa msimamo na usirudi nyuma. Kana mwasiata mbaitu nikanangithio manza kula Kenya ni manyama gavana imakwatite bei kana tiyo mbaitu gavana hoye Riggy G.
Malili oye! Vaito moyaseo. Moyaseo ingi. Moyaine museo. Na mavinda onde. Malili ya mjambo. Riggy G amefika hapa leo. Na niko na maneno na nyinyi. Muko tayari na maneno? Muko na tayari? Mimi nimekuja kusikiza ground. Malili mnasemaje? Ati Malili mnasemaje? Ati mnasemaje Malili? Hata hapa ni one term. Kabisa. Kasongo aende. Aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Ni muongo si muongo? Ameharibu uchumi hajaharibu? Ameharibu kila kitu hajaharibu? Sisi tumekuja hapa na huyu kiongozi wetu hapa Makueni kuwasema safari ya kufukuza Kasongo imeanza. Muko tayari? Kwa sababu huyu jamaa mkikumbuka mambo ya payslip, mkiambiwa mtupe tia Kalonzo Musyoka tunamheshimu na tunataka tuunde serikali pamoja. Mumetumika vibaya hapo mbeleni. Mwaka unakuja 2027 cousins, kweli ama uongo? Sisi ni makazini, si makazini? Sasa ametumana hapa Ukambani, anatuma Maliana kupigia yeye makofi unaongeza 1000 na kucheka kumuonesha meno unaongeza 500. Tuko mbele, hatuko mbele? Kwa sababu iko na demu ya Gen Z. Huyu Kasongo sasa hiyo pesa ukulie hapa town. Kama uko na deni ya Shylock ulipe. Tumekubaliana? Lakini usilipe school fees na hiyo pesa. Usinunue mbuzi na hiyo pesa. Harambee! Wangapi wanasema?